Leo nimepata fursa ya kuitembelea Mamlaka ya Afya za Mimea na Viuatilifu. Nimeweza kuongea na mkurugenzi mtendaji, lakini vile vile nimeweza kukutana na maafisa waandamizi wa mamlaka hii. Kwa ujumla, ni wakati wa muhimu sana kwa shughuli ambayo tunaifanya ya kuzindua bodi mpya, lakini vile vile kupanga mikakati mipya ya mamlaka. Mamlaka ina majukumu mawili makubwa. Moja ni lile la kusimamia afya ya mimea na viuatilifu, upatikanaji wake, uingizaji wake, usajili wake, lakini vile vile matumizi na kuongeza uwezo wa wale ambao wanavitumia. Lakini kwa upande wa pili, vile vile mamlaka inajiona ya kwamba iko katika nafasi nzuri sana katika kuwezesha maeneo mbalimbali ya sekta ya kilimo, haswa pale ambapo tumeonyesha malengo ya kukuza kilimo, ukuaji wake uwe ni wa kasi kubwa zaidi, lakini vile vile madhumuni ya serikali ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kushinda soko kwa sehemu kubwa zaidi. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu ina jukumu kubwa kuhakikisha ya kwanza sio uzalishaji tu, kwa maana ya productivity inaongezeka kwa matumizi mazuri ya viuatilifu na aina nyingine za kuweza kuzuia magonjwa, maradhi na wadudu wanaoathiri mazao yetu, lakini vile vile kuweza kuwa ndio intelligence center ya kuweza kujua masoko ambayo tutauza mazao yetu, na je, tunaweza kukidhi yale mahitaji ya mabaki yoyote ya dawa tunazozitumia kwenye mazao yetu, zile residual contents za all chemicals ambazo tunazitumia kule. Kwa hiyo tunajiona ya kwamba tuna jukumu kubwa sana. Ni mamlaka ambayo imeunganisha kituo cha utafiti kilichokuwa kinaitwa TPRI zamani pamoja na ile Plant Health Services iliyokuwa wizarani. Kwa hiyo majukumu yake yamepanuka. Tunazo zoni 7, lakini vile vile vituo 37 kwenye mipaka yetu. Hivyo basi utaona ni mamlaka ambayo ina jukumu kubwa sana ya kulinda usalama wa taifa hili. Kadri tutakavyoweza kuhakikisha ya kwamba tunalinda usalama wa mimea, afya za mimea na matumizi ya viuatilifu, kadri tutakavyoweza kudhibiti uingiaji sio tu wa madawa lakini hata mazao mengine ambayo yanaweza yakawa na athari, tutafanikiwa zaidi. Mtazamo mkubwa wa bodi na management ni kuwa katika sehemu ya kuweza kusaidia sana malengo ya serikali ya Tanzania katika kukidhi mahitaji yake na kufikia malengo ambayo tumeyajiwekea. Kwa mfano mzuri ni hii Agenda 1030 ambayo tunajua ya kwamba inalenga katika ukuaji wa kilimo, lakini vile vile kuna malengo mengi. Sekta hii inatazamwa kama ni sekta ambayo itaweza kutoa ajira kwa vijana wengi. Tunajua mpango wa BBT wa Better Tomorrow, Building Better Tomorrow ambao umechukua vijana na mamlaka inajiona ya kwamba ina nafasi au ina jukumu ya kuwa mchochezi, lakini vile vile proactive kwenye kuangalia ni matatizo gani ambayo yanaweza yakatokea mbele. Sasa hivi tumeshashirikiana, mamlaka imeshirikiana na BBT katika kuangalia afya za udongo kwenye zile sehemu ambazo BBT zinaanzishwa, lakini vile vile majadiliano yangu leo na maafisa waandamizi na mkurugenzi ni kwamba inabidi tuendelee kuwa na jicho pale ambapo vijana wameanza uwekezaji na kadhalika. Isitokee ya kwamba labda ni afya za mimea au mashambulizi ya wadudu waharibifu ndicho ambacho kinakuwa kipingamizi cha mafanikio ya uwekezaji huu mkubwa ambao umekwisha wekwa na serikali, na sisi tuna haki na jukumu la kuweza kusaidia. Tunatakiwa vile vile tuweze kuisaidia benki yetu ya mimea ambapo tunahifadhi mimea na historia, matumizi na uwepo wake kwenye nchi yetu, na tuna lengo la kujaribu kuinyanyua zaidi, sio tu iwe ni zile physical appearances, lakini hata DNA mapping zake na kuweza kuwa na archive nzuri itakayotujengea utafiti mbele. Ni muhimu sana wafanyakazi wa mamlaka hii wakajengewa uwezo wa kuwa watafiti bora zaidi kuliko walivyo sasa hivi, kwa kupata mafunzo, kwa kuwezeshwa kushiriki mikutano mikubwa au kujenga Timu za kufanya kazi pamoja na taasisi nyingine kitaifa, kikanda, lakini hata na kimataifa. Lakini vile vile wanatakiwa waweze kuwezeshwa zaidi ili waweze kuwa na maandiko ambayo yanaonyesha umahiri wao na kuongeza authenticity ya kazi yoyote ambayo mamlaka inafanya. Tumeangalia maeneo mengi ya kuweza kunyanyua zaidi mapato ya mamlaka, kuwa wabunifu kwenye kuandika miradi mikubwa na kuingiza masuala mengi ambayo labda hapo nyuma yalikuwa yana uzito mdogo. Tukiangalia mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa, climate change, na namna gani ambavyo yote hayo yanaingiliana na uwepo wa wadudu, ongezeko la mashambulizi au vile vile efficacy ya zile dawa ambazo tunazitumia. Je, environmental changes inaathiri namna gani uwezo wa dawa tunazozitumia katika kudhibiti maradhi, wadudu na magonjwa ya mimea? Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo tumejadiliana na itabidi watafiti wajiongeze, tuwe na mipango mizuri zaidi. Lakini vile vile kiutawala tu tunatakiwa tuendelee kuongeza uwezo wa management mpaka kwenye kitengo kidogo kabisa hata cha maabara moja kama hii, anayesimamia ajengewe uwezo wa kuweza kutathmini na kusimamia rasilimali zote zilizoko za kifedha lakini na za kivifaa. Tumezungumza mengi na tuna mipango ya kuweza kuendelea kujengea uwezo mamlaka hii kivifaa, lakini vile vile kwa rasilimali. Kwa ujumla imekuwa ni ziara na ya kikazi njema sana ambayo nimeweza kujenga, kufanya team building na wafanyakazi, lakini kwa uwazi kabisa na kuwaonyesha ya kwamba bodi ambayo inaingia madarakani sasa hivi itashirikiana na utawala na wafanyakazi vile vile na kuwa kiungo kizuri na wizara na taasisi nyingine ili kuweza kuhakikisha kwamba inafanya majukumu yake kama jinsi inavyotarajiwa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina malengo makubwa sana na ina matazamio makubwa sana kutoka TPHPA, na sisi kama bodi tuko tayari kujaribu kuhakikisha ya kwamba matarajio hayo yanafanikiwa.
Ya leo tumetembelewa na mwenyekiti wa bodi yetu ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Kwanza ilikuwa ni ziara ya yeye kuja kuona shughuli za taasisi, lakini pia kupata fursa ya kuongea na wafanyakazi, kuanzia na maafisa waandamizi wa mamlaka. Na tumefurahi sana kwa sababu kazi ya bodi ni kusimamia utendaji kazi wa taasisi, lakini pia kutoa ushauri katika maeneo mbalimbali ili kwamba kazi za taasisi ziwe zinaendana na malengo ya sekta, yani ya Wizara ya Kilimo, lakini pia na malengo ya serikali katika kukuza uchumi. Tumepokea maagizo mbalimbali kutoka kwa mwenyekiti wa bodi, na mojawapo ni kama mamlaka ni kuwa proactive, kwamba tusisubiri tatizo litokee alafu ndio unaenda pale, lakini ni swala la kuangalia je, sasa hivi dunia inataka nini, nchi inataka nini, taifa inataka nini. Kwa hiyo haya yote tumeyapokea na tutayatendea kazi, tutafanyia kazi. Na kwa mfano lengo kubwa la mamlaka hii pamoja na kufanya udhibiti wa viuatilifu na afya ya mimea, ndiyo mamlaka ambayo imepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba shughuli za masoko au biashara ya mazao ya kilimo inayofanywa kati ya Tanzania na mataifa mengine inafanyika vizuri kwa viwango, kwa kukidhi viwango vinavyotakiwa na vya kimataifa na vya ndani. Kwa hiyo hilo tutafanya na kitu muhimu sana hapa ni ushirikiano. Ili tuweze kuyafanya hayo tunahitaji ushirikiano, na tutakuwa tutashirikiana na taasisi mbalimbali za hapa Tanzania Vyuo vikuu tutashirikiana nao, taasisi zingine za mamlaka zingine za udhibiti, kwa mfano mbegu, watafiti, tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaweza kukamilisha malengo yetu. Ameongelea kuhusu ajenda 1030 ambayo inalenga ukuaji wa tija, kwamba kilimo kikue kwa asilimia 10 itakapofikia mwaka 2030. Sasa sisi kama mamlaka mchango wetu unaingiaje hapa? Kwanza, tunapokuwa na udhibiti endelevu wa visumbufu vya mazao, kwa mfano magonjwa na wadudu waharibifu, hilo likifanyika, ongezeko la tija na tutaweza kuongeza tija, na tukiongeza tija basi ndio tutaweza kufikia yale malengo ya Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania tunataka tuilishe dunia. Kuilisha dunia maana yake tuweze kufanya biashara ya mazao, na huwezi kufanya biashara ya mazao kama uzalishaji ni mdogo. Kwa hiyo hiyo itakuwa hivyo, lakini pia kwa kuongeza uzalishaji tutaweza kuongeza ajira, lakini pia kupunguza kupunguza matumizi ya fedha za nchi kuagiza mazao au bidhaa za kilimo kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo haya yote yatawezekana. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama mamlaka tumefurahishwa na ujio wa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi, na tutafanya kazi kwa kushirikiana na bodi, mamlaka kwa maana ya watafiti pamoja, mamlaka kwa maana ya wafanyakazi, wataalamu pamoja na bodi yetu. Kwa hiyo tutashirikiana kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba malengo yale ambayo yamewekwa na tumepewa na hiyo dhamana ambayo malengo ambayo tumepewa na taifa basi tunayafikia. Yeah.